Tuanzie mkoani Pwani ambako serikali imetoa notisi ya siku 90 kwa watu wote waliovamia msitu wa hifadhi ya taifa wa Uzigua ulioko mkoani Pwani kuondoka kwa hiari yao kabla hatua za kuondoa kwa nguvu hazijachukuliwa. Agizo hilo limetolewa na mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Majid Mwanga ambaye wakati wa mkutano wa hadhara uliofanyika katika kijiji cha Kibindu ndipo alipotoa agizo hilo. Tujiunge naye Joseph Chewale aliyeko mkoani Pwani kwa taarifa zaidi.
Mkutano mkuu wa kijiji cha Kibindu kujadili migogoro ya ardhi iliyoibuka baina ya vijiji 10 ambavyo vinazunguka msitu wa hifadhi ya taifa Uzigua baada ya wanavijiji hao kuvamia msitu huo na kufungua mashamba makubwa kwa kile wanachodai kwamba ni upungufu wa ardhi ya kilimo. Katika mkutano huo, jitihada za kutaka kunusuru msitu wa Uzigua zilitaka kugonga mwamba baada ya wananchi kudai kwamba hawatambui uwepo wa msitu huo, hivyo kinachofanyika ni hila za kuwanyang'anya ardhi yao ambayo wanadai kwamba imesheheni madini ya dhahabu.
Kuna kitu fulani watu wanazunguka. Sasa nataka tuelewe nini madhumuni ya Zigua Forest, maana kila kitu kinapoanzishwa kuna madhumuni yake. Pengine madhumuni ya Zigua Forest sio dhumuni yake hii inayofanyika na serikali sasa hivi.
Kutokana na uharibifu mkubwa ambao umefanyika katika msitu wa Uzigua, mkuu wa wilaya Bagamoyo Majid Hemedi Mwanga ametoa maagizo ya serikali ya kuwataka wavamizi wote walioko ndani ya msitu kuondoka katika kipindi cha siku 90 baada ya muda waliouomba wavamizi hao ili wakamilishe kazi ya kuvuna mazao yao kumalizika.
Na kwa sababu sheria nchi ziko nyingi na mimi ndio msimamizi wa sheria, mliomba kwamba baada ya mavuno muondoke. Mimi naomba kwanza tutekeleze hilo. Basi baada ya kuvuna mahindi tokeni kwanza. Ukishatoka unaomba.
Agizo la serikali la kuwataka wavamizi katika msitu wa Uzigua kuondoka lilionekana kuwakasirisha wengi, huku wakiapa kwamba kamwe hawatatoka ndani ya msitu huo.
Tunashindwa kuelewa kwa sababu gani. Leo hapa tumepata machimbo yetu huko, hapa kijiji cha Kibindu tunavamiwa, tunaambiwa msitu forest Zigua kwa sababu eneo hilo huko lina madini. Lengo wachukue madini, hapa hatuondoki.
Mheshimiwa, mimi nasema kabisa kwamba Mheshimiwa diwani kwa kiasi fulani mimi nimemchukia, naomba nisamee kwa hilo. Alipokuja anasema kuna notice zimetoka, lakini mimi diwani wenu nimeenda kuwaombea. Ina maana yeye kakiri Uzigua Forest ipo huyo hapo, kitu ambacho si kweli.
Kwa upande wake, meneja wa wakala wa huduma za misitu nchini kanda ya Mashariki, Dr. Masota Abel amesema juhudi za kunusuru msitu huo zinaendelea, ikiwa ni pamoja na kufufua mipaka kwa kuweka maboya makubwa ili msitu huo usiendelee kuharibiwa na wale aliowaita kwamba ni wavamizi.
Zigua ni keki ya taifa. Mimi natoka Mara, huyu DC anatoka Same, hiyo kila mtu anaita pale. Kwa hiyo sio kwamba oh, mimi nitoka wapi. Hapana, wote mliomo mle wavamizi, siwatambui. Kwa kutowatambua nasema yafuatayo: kama kuna hoja ije mezani mapema, vinginevyo baada ya tarehe iliyotangazwa na DC eviction inaanza, watu watatoka.
Msitu wa hifadhi wa taifa Uzigua ulitangazwa kuwa msitu wa hifadhi mwaka 1958 kwa tangazo la serikali namba 466 ukiwa na ukubwa wa hekta 24,436 na urefu wa kilomita 172. Joseph Chewale, TBC, Pwani.